Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Kwa nini wameacha utaratibu wa serikali wa kukutana ili wakae pamoja wajadili kila kibali? Wanataka kila mtu ajadili kivyake. Kwa nini? Wewe unaweza kujua motive ni nini? Kwa sababu watu wanakuja hapa wanawapa fomu za architect, wanarudisha kwa ujamaa, wanakwenda wanarudisha. Hii ya kwenda rudi, si wanaonana? Na ndio maana hapa kuna watu wanaona vizuri, wanawaona vizuri, analeta kibali leo na wote wanasaini leo. Hao ndio matokeo chanya, maana yake wamesha waona vizuri. Maskini ambao hawana uwezo wa kuwaona mpaka leo mafaili yao hayajaenda mwaka mzima, hawajapata vibali kwa sababu hawa jamaa hawajawaona. Kwa hiyo hii inatia mashaka hapa. Huu uvunjaji wa sheria wa kutoa kibali bila kukutana, utaratibu wa serikali ulioandikwa na waziri wa TAMISEMI, lazima wale wataalamu wakutane watoe kibali. Hawa wamefanya makusudi kutokukaa, wanatoa vibali kimya kimya, lazima wana sababu. Kwa hiyo wamevunja utaratibu, sio utaratibu wa serikali. Lazima uwe na minute kabisa recorded. Mnatoa kibali kituo cha mafuta kama kile kwa kichwa bila hata minute. Kwa hiyo amefanya makusudi hapa, huyu atoke hapa, kwa sababu vibali vinaishia kwa afisa mipango miji huyu, lakini afisa mipango miji mwenyewe hajitambui. Sasa wewe mtafute afisa mipango miji mzuri hapa, aje aendeshe ili gurudumu, asimamie vizuri hapa Chamwino masuala yote ya ujenzi hapa Chamwino, amsaidie. Na kama unaweza kupata na mwingine waongeze. Na wewe kamishna, tafuta mwingine aje hapa asimamie vizuri. Wewe wanakushinda hawa mkuu wa idara. Sasa kama wewe unaruhusu uvunjaji wa sheria, watu wanasaini vibali bila vikao, na wewe hufai tena. Wewe tumekuleta lini hapa?
Nipo muda mrefu, 2013.
Tangu lini? Sasa unafanya kazi kwa mazoea. Mtafuteni mkuu wa idara mwingine mumlete hapa. Mzuri, strong kabisa hapa Chamwino. Halo? Leo Jumaa ngapi?
Leo Ijumaa.
Ijumaa. By Jumatano mtu aripoti hapa.
Sawa.
Town planning na mkuu wa idara mwingine hapa ili wasimamie kazi vizuri. Hatuwezi kubali Chamwino ikawa na wataalamu ambao hawazingatii sheria, alafu tutarajie mambo yatakwenda. Bwana Meya, tutakuletea watu wengine. Hatuwatoi wote, lakini angalau hawa vinara, mkuu wa idara na huyu wa mipango miji, tulete watu wapya ambao watakuwa na kasi kama ya makao makuu hapa tulipojenga Ikulu, waje wasaidie.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.